Jina langu naitwa Nai Likimboiboi Laiza. Mimi ni mkazi wa hapa Terrat. Siku ile ambao watu walikuwa wanakuja kugawa hapa waje kujenga, nilikuwepo mimi kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu kata. Nilipopata taarifa kwa kuna watu wanaokuja kujenga hapa na najua hapa ni eneo la serikali wazi ambayo tunafanyia mikutano yetu, nikakimbia tena, nimechukua toyo kwa sababu nimeona hapa mbona tunakuja kufahamiwa. Nikaja hapo nikaanza nikakuta mwenyekiti wetu ni yule pale. Nikamfikia nikamwambia, mwenyekiti, nini anachofanyika hapa? Mwenyekiti akaniambia mimi nafuata agizo niliambiwa, mimi nimeambiwa tu nije kwa sababu mimi sijui hapa, lakini nimeagiziwa nije kufanya hii kazi. Mimi nikaanza kupiga simu, nimepiga mpaka kwa mwenyekiti wa chama. Nikamwambia jamani, mbona tunafahamiwa? Mwenyekiti naye akaniambia ngoja nikujibu, hajanijibu kitu. Historia ya hapa tangua mimi nikiwa mdogo ambao nimezaliwa hapa Mkono. Historia hapa ni eneo ya serikali ambayo wakati watu wamegawa hapa, ameachwa hapa wote. Yote paka kule mwisho. Alikuwa ni eneo la serikali wazi ambao watu wote wanafanya mikutano yao, sisi wamama tunafanya mikutano zetu, watu wote wanafanya mikutano kwenye eneo hili. Kwa hiyo sisi siku hiyo, kuanzia siku ile tukaanza kusema kabla hajagawa hapa, amegawa Jumamosi. Siku hiyo Jumamosi, siku hiyo hiyo wakati sisi tunahangaika kutafuta watu kulalamika, ndio wa mafundi wako pale wanachimba. Kitu alionisababisha mimi nikanyamaza, baada ya mtendaji akaja, amekuja mtendaji anaitwa Mkame. Huyo Mkame akawa na mwenyekiti. Mkame tunamwambia Mkame, mbona mnakuja kugawa eneo letu? Mkame ananiambia nafuata agizo, tena nafuata barua. Siku hiyo watu wakaanza kuchimba msingi na wakaanza kujenga kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili, sisi tuko kwenye mchakato tu watu wanajenga. Ndio siku sasa juzi, kwa sababu eneo ambao sasa hivi naambiwa ni wa kijana, ndio sisi huyu kijana juzi na yeye akasema anajenga, basi na mimi hapa. Na sisi ndio kitu alichotupa mashaka, kwa sababu kama siku hiyo hawanajua wao, Mkame anajua au mwenyekiti wetu anajua kwa hii ni eneo la Losieki, kwani siku hiyo waje na mafundi? Tukapata mashaka, tukasema hii hapa hajagawia mtu. Tunaamua sisi nyumba atoke pale. Na serikali kama asipoingilia kati, si wananchi wa Terrat tumeamua kama serikali hawezi kutoa ile nyumba pale, tunabomoa sisi ili serikali hawezi kutufanya lolote.
Jina naitwa Edward Sambweti Laiza, ni mwananchi wa kata ya Terrat. Sisi wananchi wa hapa tumekuita kata ya Terrat, tumekuita kwa sababu kuna mgogoro wa eneo ambalo limevamiwa. Na eneo hili linasemekana kwamba kuna mwenyekiti aliyepita alikuwa anaitwa marehemu Longida Laiza, na kamati yake waliweza kugawa kwa mtu anaitwa mwenyekiti Losieki Detema. Na kwa historia huyo mwenyekiti alifariki 2018, lakini eneo hili mkataba wake unaonyesha waligawa 2019. Hapo sasa ndo wananchi tukaanza kutilia mashaka ya kwamba kama mwenyekiti alifariki 2019 na 18 na mkataba unaonyesha eneo hili wamegawa 2019, tukaanza kutilia mashaka kwamba eneo hili kuna tatizo, tukaanza kufuatilia. Lakini aliyenunua ambaye anaitwa mwenyekiti Sefania Saruni anadai ya kwamba ameuziwa na mwenyekiti Losieki. Na Losieki yule anasema eneo hili walipewa na mwenyekiti Longida, na aliyegawa alikuwa ni balozi marehemu Lenganyi, wote washafariki hao, na shahidi ni mzee Lenashero au mzee Soda, ndio mashahidi wake. Watu hao wote hawapo hai, wameshafariki. Sisi kama wananchi tukaomba uongozi. Tulianza na ngazi ya chini kabisa, mwenyekiti, ofisi ya kata. Baadaye kata walitaka kuthibitisha kwamba ile eneo ni kweli ilikuwa ni ya mwenyekiti Losieki, ameuza kwa mwenyekiti Sefa. Lakini kuna mashaka kulingana na mkataba wenyewe, umetofautiana siku. Mtu amefariki mwaka 18, lakini eneo wamegawa 19. Baadaye kuna jirani yake anaitwa Ngida Laiza, nao alimpa ile eneo kuanzia mwaka 2016. Lakini naye alipotaka kujenga wakampiga stop order kwamba ile eneo hili huruhusiwi kujenga sababu ni eneo la serikali. Kuna viongozi wa chama kata walijaribu kuja kutusikiliza, lakini mwisho wa siku kila tukipanga kikao, vikao vitatu vishaahirishwa sasa. Kikao cha kwanza kimeahirishwa bila sababu za msingi. Tumelalamika tangu siku ya kwanza. Ofisi ya kata wakaja wakasema kwamba hili eneo ni la mwenyekiti Losieki, ameuza kwa Sefa.
Mikataba hapo ndio tulipopata shida. Kwa sababu gani? Mikataba inaonyesha imesainiwa 19, lakini eneo lakini mwenyekiti anayesemekana kwamba amegawa ile eneo alifariki mwaka 18.
Naitwa Edward Eliakim Mole, ni mkazi wa hapa Mkono na ni mzaliwa wa mji huu. Ni kweli kama wanavyosema, lakini eneo hili ilikuwa ni la kata kwa ajili ya uwazi, inatendeka mikutano mbalimbali. Hata kipindi fulani Mwenge mwaka 1992 walikuja wakaendesha Mwenge eneo hili na tukakaa, na haikuwa eneo la mtu yoyote awaye yote, maana hili eneo sio eneo la, hii ni eneo la kata, wala si eneo la kusema la mtaa yoyote, ni kata ya Terrat. Leo hii tunaona maeneo inavamiwa, inajengwa na kuna mambo mengi kadha wa kadha zinazofanyika eneo hizi, lakini bado tunatafakari, maana hali ya uongozi bado haijakaa vizuri. Maana naweza kusema hivyo, haiwezekani kafanyika tendo kubwa namna hii halafu viongozi wapo na wasiweze kusimamisha ili mtafaruku usitokee kwa wananchi. Leo hii mtafaruku inavyotokea kubwa namna hii, ninaweza kusema ni wao ndio wamesababisha. Na kwa nini nasema wamesababisha? Mtu kuja kujenga eneo la kata la serikali na bado viongozi wapo, walikuwa wapi? Na tumewachagua ili walinde mali yetu pamoja na mali ya umma. Leo kama mali ya umma inavamiwa, je, sisi wananchi tutavamiwaje? Maana inatisha na inaogopesha. Maslahi tunataka eneo hili livunjwe libaki open area kwa ajili ya mikutano, sio kwa chama CCM wala Chadema, bali kwa ajili ya watu wote wa Terrat kwa ujumla. Na hata hapa itawasaidia vizazi na vizazi, maana haijai kuwa eneo la mtu awaye yote, na hakuna signatory yote inayoonyesha kwamba eti hili eneo limegaiwa. Aliyejenga hapa nasikia ni mwenyekiti wa Maskiria, ila kuna uuzaji uliofanyika kama kwa njia holela. Maana kitendo cha kusema kwamba marehemu alisaini na wale watu tunawajua walivyo ni uongo ambao tunaweza tukaupinga. Wananchi, ikiendelea hivi, tunataka tuchukue kwanza hatua ya kwanza kama first ID. Endapo hii ikipita kama hawajaeleweka, tuende serikali nyingine husika. Tutakavyokuja itakuwa ni maamuzi magumu. Maana yake dalili hii hata vizazi vijavyo hawatapata sehemu yoyote. Itakuwa tunafanya ile samani, nikiongea kwa lugha nyingine, fisi anasemaga ngoja nile haraka haraka nishibe ili mwingine asipate. Sasa sijajua kwamba nao wanafanya hivyo ili kula haraka haraka ili baadaye vizazi vingine vijavyo wasipate nafasi hata kufanya mikutano, watakuwa tunawapa watoto katika wakati mgumu sana.
Kwa majina naitwa Samson Longida Laiza, ni mzaliwa wa hapa. Naizungumzia historia kidogo ya kata yetu hapa. Mimi nishawahi kuwa katibu wa mwenyekiti 2015. Baadaye mwenyekiti wangu akaja akafariki 2018, nikakaimishwa nikawa mwenyekiti wa mtaa huu. Kihistoria inavyokuwa, hili eneo lilikuwa ni sehemu tengevu la serikali la wazi. Wazazi wetu walikuwa wanafanyia vikao, serikali yote ikija inafanyia vikao, wamama wanakuja hapa wanafanyia vikao vyao kushona nini, wazungu wanakuja wanatembelea kutoka kwenye ile gala mpaka kwenye ile nyumba pale ile ilipouliwa, ndio mwisho wa nini, sehemu ya serikali tengevu. Hasa cha kushangaza, wiki iliyopita nikasikia ujenzi umefanyika hapa. Mimi sikuwa niko mtaani huku, nilikuwa tu kwenye shughuli zangu. Baadaye kitu cha kushangaza sana, nilikuja nikakuta kuna mkataba inasemekana yule bwana aliyemuuzia huyu anayeendeleza kauziwa na bwana fulani ambaye mkataba unaonyesha amesainishiwa na mwenyekiti aliyefariki mwaka 2018, lakini mkataba unaonyesha 2019. Na 2019 mimi ndio niliyekuwa mwenyekiti kaimu, niliyekuwa naongoza. Hasa nikajiuliza safu yangu yote ile ya wajumbe nini, wote walikuwepo na sisi hatukuwepo kwenye mkataba. Kwa hiyo wananchi kulalamika ni haki yao kulalamika, maana hili eneo limevamiwa, ni sehemu ya wananchi, sehemu ya wazi. Na ukiona hapo hapo ilipokuwa wazi pale kuna shamba unaloliona la mahindi, ni sehemu ya chama. Hii ni uwanja ni barabara kupita kutoka hapo uende kwenye kiwanja cha chama. Sasa leo hii hapa imejengwa, tunaambiwa ni sehemu ya mtu, chama itapitaje pale kikajenge pale? Kwa hiyo hapa wananchi tunadanganywa, na naamini wanachokuambia wananchi ni kitu cha kweli. Katiba inaonyesha kwamba huyu bwana ameuzia 2019 na mwenyekiti aliyefariki 2018, ambaye mwenyekiti aliyekuwa 2019 ni mimi. Hawajapitia kwangu. Mwenyekiti ndio mimi 2019, aliyefariki amefariki 2018, lakini saini yake inaonyesha yeye ndiye aliyesaini 2019. Tena saini ya kidole gumba. Ndio hapo tunajiuliza, anayesadikiwa amesema kauziwa na mwenyekiti aliyefariki 2019. Kauziwa 2019 huyo Loseki.
Ndio. Aliyejenga yuko aliyejenga, aliyemuuzia yuko hai. Aliyemuuzia anayejenga sasa hivi anazungumzia kwamba aliuziwa na mwenyekiti aliyefariki. Mimi kwa maoni yangu naiomba serikali tusikie kama ninavyozungumza hivyo, isipotusikia kama si wananchi tulivyokuwa, yani tulivyokuwa hapa, ulivyo mkusanyiko wetu, tutachukua hatua za kisheria, tutavunja wenyewe.
Jina naitwa Samuel Laizer, ni mzaliwa hapa. Mimi ninavyofahamu ili eneo ni eneo tengevu kwa muda mrefu. Mimi nimezaliwa hapa mwaka 78, nafikiri mpaka leo na miaka 40 na kitu. Ili eneo limeuzwa kinyemela kwa sababu tumeonyeshwa mikataba ambayo ni feki. Saini ya mwenyekiti ambaye anaonekana kwamba yeye alishiriki ni mwenyekiti wa mtaa huu, na mwenyekiti alifariki 2018 mwezi wa 3. Mkataba unaonyesha kwamba mwenyekiti alisaini tarehe 17 mwezi wa 7 2019. Tukaona kwamba hebu tuchakate huu mkataba. Je, huu mkataba ni sahihi? Huu mkataba ni feki? Isitoshe mwenyekiti wetu ni msomi, sio wa kusaini na Delugumba, maana tunafahamu na tunaandika naye mikataba mingi, hajawahi kusaini na Delugumba. Mwingine akawekwa mwingine balozi ambaye ni marehemu, ni mjomba wangu, anaitwa Lenganyi Tilikinjie, akawekwa naye kwenye ule mkataba. Umeona eh? Naye sio kwamba ni mtu wa kusaini na Delugumba. Wakaletwa wazee. Je, tukajadili. Je, ODC imekaa na kupitisha hii kitu? Na mwenyekiti ameshiriki kwenye ODC na kupitisha hii kitu? Tukachakata tukaona hii kitu ni uongo, tunadanganywa, kuna kitu iko nyuma yake. Na maana kwamba viongozi wamekaa wakaamua kumega ile eneo kwamba ameuziwa au amepewa kutolewa sehemu nyingine kuja kupewa pale. Sasa tukajaribu kuona, je, ni kweli huyu mwenyekiti wetu alishiriki hii kitu? Hapana. Mwenyekiti ambaye alikuwepo kwa muda ule ni nani? Ni Samson Laizer. Je, Samson ulishiriki? Hapana. Unaijua? Hapana. Sasa hii kitu imekuwaje? Leo tunaambiwa ili eneo alipewa Losieki. Baadaye Losieki akaamua kuuza kwa Sefa. Sefa naye akaamua kuuza. Tukaangalia, je, ile eneo kama ni halali, mbona linajengwa kwa haraka usiku usiku? Tukapata mashaka. Tukajaribu kufuatilia. Huyu naye alipewa akae kwa muda, asijenge nyumba ya kudumu. Akakaa zaidi ya miaka 10. Yeye akasema mbona hapa kunajengwa na mimi nina zaidi ya miaka 10 nakaa hapa. Hata na mimi nifanyeje? Nijenge. Baada ya yeye naye kusogeza mchanga, ofisi sasa ndio inaamka sasa. Mtendaji wa kata akaja. Bwana wewe unajengaje hapa? Hapa ni eneo la serikali. Kamwambia huyu anakojenga sio eneo la serikali, maana mimi najua ni eneo la serikali. Kama huyu hatasimamishwa na mimi sitasimama. Ndio sasa wananchi wakafanyaje? Wakaamka. Na ndio maana juzi wakaitisha kikao, kikao ikakaa ikaahirishwa, tukaambiwa mkuu wa wilaya anakuja, hatujamuona. Diwani tumempigia simu hajafika. Diwani ambaye alikuwa kipindi ile ambaye ni Obedi hajaonekana. Tukaona hii ni wizi. Mkuu wa wilaya haje ili aweze kutusaidia sisi wananchi. Bila hivyo tutaandamana na hii nyumba tutavunja. Tutachukua sheria mkononi na hatutaki tufike huko. Na ndio maana tumekuhitaji uje ili kitu kila mtu asikie popote Tanzania isikike kwamba wananchi wa kata ya Terrat wananyang'anywa mali yao, na mali hii ni ya serikali, sio ya mtu binafsi. Na ni viongozi ndio wanasababisha hizi vitu. Wameshakula vya kwao vimeisha, wanakuja vile kula vya ya serikali. Wenye viti wawili ambaye ni Losieki, Sefa. Ila Sefa sisi hatumlaumu, maana amenunua. Hatuwezi kusema Sefa amevamia, yeye kauziwa. Ni Sefa na ni mwenyekiti wa mtaa. Lakini aliyemuuzia ni mwenyekiti naye pia, na ndio yeye aliuza.
Kwa majina naitwa Aaron Solomon Lukumai, mwenyekiti wa mtaa huu. Baada ya mwenyekiti Losioki kusema kwamba eneo ni lake, nilichukua taratibu zifuatazo. Cha kwanza niliita kamati ambayo iko kwa sasa, akiwepo pia Mama Juli, huyu mama ambaye tayari aliongea kwa sasa. Niliita baadhi ya wazee ambao ni wazee wakubwa kwa sasa ambao wanaweza pia wakatambua maeneo haya. Wakaja wakacheki, na wao pia hawakuweza kutupa majibu ambayo yameturidhisha si kama ofisi. Tukachukua hatua ya pili, tukasimamisha kwa sasa, kwa sababu hatuwezi tukawa viongozi ambaye tayari wananchi wanalalamika kwa kitu ambacho bado hatuna kwamba uhakika kwamba wanacholalamikia wananchi, je, ni kweli ama si kweli. Tukatoa maelekezo yafuatayo. Cha kwanza, Ile uongozi ambao ulikuwepo nyuma wakati wanagawa maeneo haya kote, kama alivyotanguliza mjumbe wa kwanza alivyosema, ili eneo lilikuwa ni eka 8, lakini sasa limegawanywa, imebaki hii sehemu kama unavyoiona. Tukasema hapana, haitoshi kuwa sisi labda tulioko kwa sasa tunaweza tukawa ni sehemu ya majibu. Ngoja tutafute uongozi ambao ulikuwepo kipindi hicho wakati haya maeneo yanagawanywa. Lakini hapa hapo tukatoa maelekezo sehemu isimame kwanza, na ndio maana umeona imesimama kwa sasa mpaka tupate majibu ambayo itaweza ikawaridhisha au wananchi wakaridhika na kinachoendelea pale, ya kwamba watafutwe wale viongozi wa miaka hiyo kwenye kugawanya maeneo haya ili tuweze kupata majibu. Je, ili eneo ambalo linajengwa kwa sasa liko kisahihi ama aliko kisahihi? Kwa hiyo sisi kama uongozi tulitumia utaratibu huo, na ndio maana umeona tumesimamisha eneo hili ili tupate uvumbuzi wa jambo hili. Mimi ninavyofahamu, mimi nilivyopokea uongozi kwa sasa, maana mimi naongea ninachokijua. Kwa kweli mimi nilivyopokea uongozi kwa uliopita, ambaye tumepokea uongozi akiwepo mjumbe Samson ambaye aliongea kwa sasa hivi. Kwa kweli hatukuweza kubainishiwa zile sehemu ambazo ziko wazi kwa sasa. Lakini hapa hapo huwezi labda ukasema labda kwamba kutokukabidhiwa mimi maeneo ambayo yako wazi kwa sasa haimaanishi kwamba eneo ambalo lilikuwa ni sehemu ambayo ni sehemu wazi ya serikali inaweza ikapotea. Haiwezi ikapotea kwa sababu kuna wazee wakubwa wanayefahamu maeneo haya, na kikwetu si wazee wa zamani hawawezi wakasema kitu ambacho hakipo. Asili hiyo ukisema inakukula wewe na familia yako. Kwa sasa nachowaomba wananchi wangu waliyefika hapa, kwanza niwape poleni kwa changamoto hizi, kwa sababu changamoto hii inatukuta sisi wote. Lakini niwaombe kwa sasa watulize mongari yao, watulie kimya, bila mtu yoyote, bila changamoto yoyote, kwa sababu hapa tupo kwenye uchambuzi kwa watu ambao walioko kwa kipindi hicho, ili tuweze kupata majibu ya kinachoendelea hapa. Na kuanzia sasa hivi niwaahidi tu wananchi wangu, sehemu imesimama, hamna kinachoendelea kwa sasa mpaka tupate majibu yatakayeturidhisha na wananchi wote waakilie kwamba ni sahihi.
Kwa majina anaitwa Julius Ole Sakeyan, ni diwani wa kata ya Terrat, jiji la Arusha. Nimepata kusikia kwenye vyombo na watu wengine wakilalamika kwamba kuna eneo la lililojengwa pale karibu na godown ya ghala la mazao zamani. Sasa hayo malalamiko ni kwamba kwanza tulichofanya, mtendaji amesimamisha lile eneo lisiendelezwe ili tuweze kutafutia majibu sahihi. Na sisi tulikuwa tuitishe leo kikao cha kamati ya maendeleo ya kata na wale viongozi waliokuwepo wakati ule ili tuweze kupata mwelekeo wa majibu sahihi. Nachotaka ni kwamba tutaitisha tena kikao kingine Jumatatu ijayo, sio hii ya kesho, tarehe 8, ili kuweza kupata majibu sahihi ambayo tutayatoa kwa wananchi ili wananchi wajue nini kinachoendelea. Hayo ndio majibu yangu kwa sasa. Lakini nawaomba wananchi kabisa wasiwe na presha na mtu yeyote asichukue hatua mkononi, wasubiri serikali yao iko vizuri na mimi niko na wao, sina shaka. Wasubiri ili tuweze kutoa majibu sahihi baada ya vikao vile vitakavyokaa, ndio tutawapa majibu nini tulichobaini. Hakuna mtu yeyote anaweza akawadharau wananchi. Ni kwamba ni vizuri tu waendelee kuwa na subira mpaka tutakapomaliza kufanya vile vikao vinavyoweza kutoa haki.